Ukiona unapigwa na vita hizi, jua nyota yako ni kubwa sana. Maisha yanapobadilika ghafla na kuanza kuwa na upinzani usioeleweka, si kila wakati ni ishara ya kushindwa. Wakati mwingine ni ishara kwamba umeanza kusogea mbele kuliko ulivyokuwa jana. Unaanza kuona mambo hayapo laini tena kama zamani. Changamoto zinaongezeka na kila hatua unayotaka kupiga inaonekana kupingwa kwa namna fulani. Hii hutokea pale unapokuwa umeanza kubeba kitu kikubwa ndani yako. Maisha yanaanza kukupima, kukuchuja na kukuandaa. Kwa sababu ukweli ni huu, hakuna kitu kikubwa kinachokuja bila maandalizi makubwa. Na kadri unavyokuwa na uwezo mkubwa, ndivyo safari yako inavyokuwa na vita vingi zaidi. Unapoinuka, si kila mtu ataelewa mabadiliko yako, na si kila mazingira yataendelea kukubali ukuaji wako bila kukupinga. Utakapofika hatua hii, usichanganye vita na kushindwa. Mara nyingi vita ndiyo ishara ya kwanza kwamba umeacha kuwa wa kawaida na umeanza kuwa mtu wa tofauti. Umeanza kuona mbali zaidi, kufikiri tofauti na kutamani maisha makubwa zaidi kuliko ulivyozoea. Hizi hapa ni vita 7 ambazo ukianza kuziona kwenye maisha yako, jua kabisa kuna kitu kikubwa kinaandaliwa ndani yako. Kabla hatujaingia ndani zaidi, hakikisha una subscribe kwenye channel ya GRHamasaWisdom, kwa sababu hapa tunazungumzia ukweli na busara za maisha zinazoweza kubadilisha hatima yako. 1. Vita vya kukatishwa tamaa. Utaanza kusikia maneno ya kukurudisha nyuma kutoka kwa watu mbalimbali. Wengine watakuambia uache, wengine watakuonyesha ugumu, na wengine watakufanya uone kama unachofanya hakiwezekani. Lakini ukweli ni huu, hakuna anayekatishwa tamaa kama hana mwelekeo. Upinzani huu ni ishara kwamba unakaribia kitu chenye thamani. Kadri unavyosonga mbele, ndivyo sauti hizi zinavyozidi kuongezeka, lakini hazipaswi kuwa sababu ya wewe kusimama. 2. Vita vya kucheleweshwa. Mipango yako inaanza kuchelewa, milango unayotarajia ifunguke inafungwa, mambo yanaonekana kusimama bila sababu. Lakini kumbuka, kuchelewa sio kukataliwa. Mara nyingi ni maandalizi ya kukuandaa kuwa mtu bora zaidi kabla ya kufika hatua inayofuata. Kuna mambo unajifunza katika kuchelewa ambayo usingejifunza kama mambo yangekwenda haraka. 3. Vita vya watu kubadilika. Watu uliokuwa nao karibu wanaanza kubadilika bila sababu ya wazi. Wengine wanapotea, wengine wanakuwa mbali, wengine wanakuelewa tofauti. Hii siyo ajali, ni ishara kwamba unaingia kiwango kingine cha maisha, na si kila mtu anaweza kuendana na mabadiliko yako. Wengine watabaki nyuma, sio kwa sababu wewe ni mbaya, bali kwa sababu safari yako ni tofauti na yao. 4. Vita vya kujishuku. Ndani yako unaanza kupigana vita ya kujiamini. Unaanza kujiuliza kama kweli unaweza, kama unastahili, au kama uko sahihi. Hii ni vita ndani kabisa, na ndiyo inayoweza kukuangusha haraka kuliko nyingine zote kama hutaijua mapema. Lakini ukishinda hapa, hakuna vita ya nje itakayokuzuia. 5. Vita vya shinikizo. Unaanza kuhisi presha kubwa ya kufanya vizuri, presha ya kufanikiwa, presha ya kuthibitisha, presha ya kutokukosea. Lakini presha hii haiji kwa kila mtu. Inakuja kwa wale wanaobeba kitu kikubwa ambacho kinahitaji nguvu ya ziada. Presha hii inaweza kukuumiza, lakini pia inaweza kukujenga kuwa mtu imara zaidi kama utaijua kuitumia vizuri. 6. Vita vya kurudishwa nyuma. Unakutana na vishawishi vya kurudi kwenye maisha ya zamani. Tabia ulizoacha zinataka kurudi, watu wa zamani wanakuja tena, na mazingira yanajaribu kukurudisha ulipotoka. Hii ni mtihani wa mabadiliko yako, inaonyesha kama umebadilika kweli au ulikuwa unapita tu. Na hapa ndipo wengi huanguka, wanarudi nyuma bila kujua walikuwa karibu kufika mbele. 7. Vita vya kuchoka kimawazo. Jikuta umechoka bila sababu kubwa, sio mwili tu, ni akili imechoka. Unahisi kama umebeba mengi sana ndani yako. Hii ni ishara kwamba unapitia mabadiliko makubwa ndani yako na akili yako inajaribu kuendana na kiwango kipya unachoingia. Wakati mwingine unahitaji kupumzika kidogo, lakini sio kuacha kabisa. Na sasa sehemu muhimu zaidi, usiogope vita hivi, usivione kama ghadhabu, vione kama ishara ya ukuaji wako. Vita vinaonyesha uko kwenye njia yenye maana, changamoto zinaonyesha unabadilika, upinzani unaonyesha unaelekea kwenye kitu kikubwa.
Watu wengi wanataka mafanikio, lakini hawako tayari kukabiliana na vita vinavyokuja navyo. Wanataka matokeo bila majaribu, wanataka ushindi bila mapambano, lakini maisha hayafanyi kazi hivyo. Ukweli unabaki pale pale, hakuna nyota inayong'aa bila kupitia kipindi cha chini kilichojaa majaribu. Kama unapitia haya yote, usikate tamaa. Shikilia, endelea, simama imara, kwa sababu wakati mwingine ishara kubwa kwamba uko karibu kufanikiwa ni pale maisha yanapoanza kuwa magumu kuliko kawaida.